Amen. Eh. Unafikiri watamuweza? Amen. Nataka upite hapa. Uzeeke mpaka upite hapa. Amen. Haleluya. Kuna siku alikuja kwa mgonjwa Gideon akaniambia, nikamwambia mamako ataendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ambaye anamuingia umri wake huyu hapa. Hakuna hata wewe wa mabionini hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe furaha yako ni kufika hapa? Eh? Na upite hapa. Na huyu mama bado tuko naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Gideon makofi sana. Sasa na uzee wake anaitwa Gideon, lakini hapa hafiki. Hili tumbo ndio lilimbeba. Ukiangalia hii urefu wa huyu mama ndio unafanana wa huyu. Kile upandacho ndicho mama alipanda chema akavuna kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia baraka hizi. Hizi ni baraka. Kufikia hapa mahali ulipo na mtoto wako ndo anakuongoza. Mtoto wako ndo anakubeba, mama twende kanisani. Yeye ndo alikuwa akikubeba anakwambia mwanangu, vaa haraka twende kanisani. Sasa hii angalia. Sasa yeye ndo anabeba mama. Hey. Alafu nyinyi mnachukia wazazi wenu kwa sababu unajua kukarangiza. Ukipigiwa simu unakata simu, huyu mama ananisumbua. Unajilani mwanangu. Unaambiwa heshimu mzazi wako, maisha yako yawe. Bwana, mzazi wako ni Mungu wako wangapi? Nilikwambia mzazi wako mpende hata kama ni mchawi. Utamfanya aokoke. Kilichomfanya huyu mama, yule mama pale, kilichomleta pale na alikuwa mganga na sasa anaamini mpaka amekaa na mtoto wake ni nini? Kama ningemwambia mama yake hana achukie mtoto mama yake, huyu mama angekuwa hapa. Mama njoo. Mpaka amebeba mjukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka amebeba nani? Mjukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ningesema mchukie wazazi wenu, huyu mama angekuwa hapa kweli? Haleluya. Unajua pastor ni mtu mwenye kuunganisha familia, si mtu wa kutenganisha familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuja akaniambia mamangu bado yuko kule kwa duniani, tena si duniani tu, ni mganga, anaganga watu. Nikamwambia Mungu atamuondoa tu. Wewe hata usimchukie, hata kikuomba nipe shilingi 10 kama uko nayo mrushie. Kama huna mwambie tu sina mama. Lakini usimchukie kwa sababu mama yako ni mganga, wala usifikirie kwamba hiyo pesa yako yeye ataenda nayo mizimuni. Haiwezi, iko kwa Yesu. Amen. Sasa angalia imani ya huyo mama Keana.
Nashukuru riri dzina langu na mkonowe na ngusiku yatu hata wambe vyoni undakwenda kwao. Nashukuru wakwenda kuhenda nijaribu kidogo kidogo tu.
Haleluya. Ai, unajua huyu mama ile wakati alipokuwa ametoka kule katika zile hali. Sasa yale maroho yalitaka kumpatia ulemavu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale ukamwona ile siku akawa sijui nini, sijui nini. Kumbe pale ilikuwa wanachomeka. Ndio akabidi sasa aongee. Tulipomuombea mpaka sasa anasema anashukuru Mungu wake na mkono wake. Sasa hizi ako sawa.
Wela anashika hivi na mguu wake.
Yeah. Alikuwa anashika mkono na mguu wake. Sasa huwezi kutembea, unatembea. Pigia Yesu makofi Bwana. Amen.
Bado ananijaribu hapa.
Yeah. Sasa anasema
Ukasema undaenda tu.
utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Wana imani hata kuliko nyinyi ambao mnarukaruka. Amen. Mamangu nenda kakae utulie. Mama pia nenda kakae utulie. Huyu mama chama, kama mnapeana watoto chai, huyu mama amerudi kwa mtoto. Peani chai. Peani chai hapa. Hawa mama wote hawa mnaowaona umri wao na nini, wapewe chai na tena na mkate wakule. Hizi mimi natafuta baraka, kama mjui kutafuta baraka mimi nazitafuta. Unaona baraka zinatafuta kwa utumishi peke yake. Kwa hiyo heshima tu ni baraka. Kwa hivyo hata huyu mama akiniekelea mkono mimi naona ni baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna kitu kizuri sana kama kujua kukaa na hawa watu. Ujue kukaa na hawa watu. Hawa watu ukikaa na wao. Na usiwahi dharau mama yako ati kwa sababu amezeeka ya kiasi kile unaenda kwa mwanamke mwingine unamwambia mama, yule si mamangu. Nakwambia umepokea laana mpaka Mungu amekukataa. Mama, Mungu akubariki. Ninakupenda zaidi ya vile ambavyo unajua wewe mwenyewe. Kama ni mapenzi ya kweli niko nayo kwa hawa. Kuliko wewe ambao ukitoka hapo unaenda kunisengenya. Hebu kama kweli ni mumbea nenda ukamwambia mambo ya mtumishi, anakwambia hata mimi najua tu kuombewa, hata mimi sijui ya mambo mengine. Hawa ndio watu hawa. Mungu akubariki sana. Chukue mama uende naye hapo. Sawa. Apewe chai.